ZumaridiNews TV.
Mwanza. Nikarudi Mwanza. Niliporudi Mwanza nikafikia sasa kwake sasa. Na wakanipokea wao na mume wake.
Wewe na mume wako.
Walivyonipokea wao sasa, wale wakasikia nimerudi, wakaanza kuniwinda kuniua.
Mm.
Wale ambao nimewachia kanisa.
Mm.
Waliposikia nimefanyaje nimerudi, wakaanza kuniwinda kuniua.
Mm.
Nife kabisa nipotee. Tutakumwagia tindikali, tutakumwagia. Pale ulipofikia tumwagie tindikali. Nikakimbia nikatoka kwao, nikakimbia. Nikaenda kujibanza Nyakato.
Mm.
Nikatoka kwa hawa nikaenda Nyakato, nikakaa kabisa kama mwezi Nyakato, naogopa.
Mm.
Muona kumwagia tindikali. Baadaye sasa siku moja huyu akaniita na mume wake, naomba uje, njoo. Njoo tu, njoo rudi tukae hapa. Jamani, nitakufa jamani, wachungaji wataniua jamani. Wewe njoo tu, ananiambia na mume wake. Rudi tu mtumishi wa Mungu uje ukae hapa, wewe njoo. Baadaye nikafanyeje? Nikarudi kwake. Ile nakuja na sana yule rafiki yangu naye ni mchungaji Nyakato. Umeona? Ile sasa nimeshuka kwenye gari, sijui shetani gani aliwaambia kama Zumaridi huyu hapa. Wachungaji nikakutana nao hivi barabarani. Kwenye wote walikuwa mpaka na wazee wa kanisa walikuwa sita. Nikasema nimekufia hapa hapa.
Mhm.
Yaani nimefia hapa. Nikaanza kutetemeka bado nakufa, nikaanza kutetemeka. Akaja akani tulikuwa tunakutafuta. Sasa tumekupata. Ilikuwa saa tatu tatu ikagiza giza saa tatu.
Mm.
Kuna sehemu ya majani majani hivi. Akaja mchungaji, kwa nimevaa dira, nimeweka mtandio hapa.
Mm.
Akaja mchungaji mmoja akaninyang'anya ile dira. Akaniwekea huko dira. Alichukua kile kamtandio ka dira.
Mm.
Akachukua akakafanya hivi akaniingizia huko.
Mm.
Akaanza kuvuta. Umeona? Huku wengine wanapiga, wananikanyaga. Leo tunakuua. Akaanza kunyonga sasa, wananyonga wale wachungaji. Yule mwenzangu sasa yuko pale akapiga kelele, wanamuua, anakufa. Hao wako akasikia, maana ni karibu.
Mm.
Kwenye familia huyu sio mbali sana pale tulipokuwa tunafanya kwenye tukio, akasikia. Ni nani? Baadaye katika wale walikuwa sita, mmoja akaja akashika ile mtandio huu, akaushika akauvuta hivi ili kusudi nisife, nilikuwa nimeshaanza kukata. Yaani nimeshaanza kukata moto. Akaja mchungaji mmoja kama tu roho wa Mungu alimuingia miongoni mwao, akageukana akaja kunisaidia, akalivuta ile mtandio hivi.
Mm. Wakageukana. Mm.
Nikapumua. Akanipiga tena, nikaenda nikadondoka kwenye majani. Wakaondoka wakaenda, wakaanza kuharakisha makimbio, wanaondoka.
Mm.
Wakaondoka. Hawa sasa wakaanza kuja sasa na mume wake huyu na mume wake na watoto wake.
Mm.
Wamesikia zile kelele.
Mm.
Umeona? Wakasikia sasa huyu ni Diana yeye Elia pale. Hapa sija wana wachungaji, tumeona wachungaji wanapita hapa. Hao wamekutana na Diana. Hebu tusogee pale barabarani. Wakasogea wakanikuta niko pale nimelala.
Mm.
Wakaninyanyua, bahati nzuri nyumbani kwao ni karibu, wakanipeleka. Nikaenda kushtaki kituo cha polisi Igogo.
Kafungua shtaka.
Nikafungua shtaka Igogo 2010.
Mm.
Umeona? Tukaenda kufungua kesi, akanisindikiza huyo mzee ambaye ni mume wake na huyu, tukaenda mpaka Igogo, nikaenda kufungua kesi ya wachungaji. Sasa wenzangu si wana hela.
Mm.
Mimi sina chochote kile.
Wakaonga maisha yakaendelea.
Ndio hivyo mama. Wakaenda pale Igogo, nikafungua kesi, wakatafutwa, wakaenda pale kabisa, wakaenda kukamatwa, wakafikishwa pale, nikashangaa wametolewa.
Mm. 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 Mm.
Nikienda mimi pale kuripoti, hamna kinachoendelea, sisikizwi na mtu yoyote ile.
Anasikiliza.
Wakanipigia simu, sisi huwezi kutuweza wewe.
Mm.
Huwezi kutuweza wewe, na wala kuna, na hata ndani hatujakaa kwa taifa, hata ndani hatujakaa.
Mm.
Basi mimi nikaona kama sina nguvu yoyote ile.
Mm.
Nikamwambia hama Mwanza. Usipohama Mwanza lazima tukuue.
Mm.
Kwa sababu ya ile nguvu. Mimi nilikuwa nakumbuka tu yale mambo aliniambia kama Mungu, nikiwa bado mtoto mdogo nitateseka.
Mm.
Umeona?
Baada ya hapo sasa
Mwanza sikuhama. Baada ya hapo sasa nikafunga kanisa pale kwa huyu mzee sasa kwao.
nyumbani kwao ukaka.
Tukaanzia watu, tukaanza familia nne.
Mm.
Umeona? Tukaanza familia nne kusali pale. Umeona familia yake yeye huyu mama, familia ya yule aliyepona kansa, na familia yule aliyepona, familia aliyepona pressure alikuwa dondoka dondoka, na kuna dada mmoja alikuwa hana mtoto naye kamwambia akapata mtoto, ndio tukajikusanya pale.
Mm. Mm. Mm.
Ile kanisa kweli limeshasambaa.
Mm.
Na watu hawajajua mimi kama nimeshatengeneza kanisa. Kwa hiyo tukaanza watu, familia ya watu wanne, tukawa tunasalia kwenye makochi yake huyu.
Sebuleni.
Sadaka ya kwanza ilikuwa shilingi 800.
Mhm. Watu wanne maana mlitoa 200 200. Mhm.
Sadaka ya kwanza wengine hawakutoa shilingi 800 ndio sadaka yangu ya kwanza hiyo, naikumbuka mpaka leo sitaisahau.
Kwa shilingi 800.
Shilingi 850, 850 sadaka ya kwanza.
Mm.
Basi sasa yule huyu mzee akaniambia hapa nje kuna miti, tutafute eneo.
Okay. Mhm.
Huyu sasa mzee mume wake na huyu, hapa nje na miti, tutafute eneo, tununue mahema tuweke.
Mm, mm. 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 Tuanze huduma.
Tuanze huduma.
Mm.
Mimi nikamwambia Bendera, naomba uniwezeshe mahema hata manne hata mawili nianze.
Nianze huduma. Mm.
Bendera akanitumia kweli hela.
Mm.
Akanitumia hela ya mahema, tukanunua mahema manne, tukatafuta na sehemu tukakodi sehemu barabarani tu.
Mm.
Tulivyokodi ile sehemu barabarani,
Mm.
Tukakodi, tulivyokodi ile sehemu tukapalipia. Huyu mzee akakata ile miti ya pale nyumbani kwake. Tukaenda kuweka tu miti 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 miti, yani twingi twingi tu mle ndani, tukianguka na mti hivyo. Tukaweka banda. Tuliweka banda, uzuri sasa mimi kuna watu ambao walikuwa wanakuja nawaombea, wananipa sadaka hivyo, nawaombea, wananipa sadaka hivyo, wanaenda kwenye makanisa ambao hawataki kuhama. Walikuwa wanakuja nawaombea. Nikapata kama 120,000, nikaenda kununua viti 12.
Huduma ikaanza.
Umeona? Huduma ikaanza viti 12. Mimi nikasema mimi siwezi kuweka mabanzi. Wakaniambia tuweke tu mabanzi, mimi mabanzi sitaki, mimi sitaki chini. Nataka nianze nikiwa juu kwenye viti. Nikaweka viti 12, maana waumini wakajaa siku hiyo 11 na mimi wa 12 kwenye kiti.
Na wa 12 viti vikaisha.
Vikaisha. Tukaanza huduma sasa pale. Tukaanza huduma, nikawa naombea watu wanapona, naombea watu ndani. Siku ya kwanza tumesali 11, 12, 12 mimi. Ya pili 28, wiki ya pili tu.
Kaongezeka.
28. Wakaanza kuja watu kwa kasi, kasi ya ajabu, watu wakajaa mpaka 300. Ndani ya muda mfupi, ndani ya hata miezi 6 ikufika, watu wakajaa mpaka 300. Wakajaa watu wakafurika, wakawa wanakuja wanapona, wanakuja wanapona, wanakuja wanapona. Baada ya hapo sasa watu, yani jinsi walivyokuwa watu wanazidi kupona. Kuna siku moja kwanza tukavunja, yani ule tukaivunja yani ile nani ile jengo lile hema ile banda ile ilikuwa limekaa vibaya, ilikuwa limeinama hivi yani ovyo ovyo tu.
Ile banda sasa mkalivunja.
Tukalivunja, tukatengeneza kabanda kingine, tukaweka kenchi, tukaweka makini mahema kwa juu, kwa chini miti minene na tukaweka na kenchi hapa ndani paka hapana nini miti. Na sisi sasa tukapata nafasi, tukaja sisi tukajidai, nilikuwa sisi tumefika sasa leo, sasa leo tunakaa sehemu nzuri hivi, lakini mvua ikinyesha tunanyeshewa mabanda manani yale yani hivi kama hivyo, maji yanamwagika, tunatoa na miti hivi maji yanamwagika.
Kidogo mkapata nafasi. Huduma ikaendelea. Maisha yamekuwa mazuri. Mnavujiwa. Sasa hivi una waumini wangapi?
Sasa
Ambao yaani unaweza ukakaa ukasema hawa ni waumini wangu.
wengi 2000 2000.
2000. Natuambia sadaka ya kwanza ulikuwa unakusanya shilingi 800.
Sadaka yangu ya kwanza ilikuwa shilingi 800.
Sasa hizi kila ibada unakusanya sadaka kama shilingi ngapi?
Sadaka sijui.
Ngapi?
Si anahesabu mhasibu. Mimi sihesabu.
Kwa hiyo zinatunzwa na mhasibu. Lakini si una muda wa kupitia mahesabu? Si una muda wa kupitia mahesabu?
Yaani mimi sina muda na mpango na hela. Yaani wananijua hata wenyewe. Mimi na mpango hata na hela mimi jamani. Sina, yaani mimi Mungu amenipa roho gani?
Umefocus kwa kile Mungu alichokunani.
Yaani sina mpango na hela, sina mpango chochote. Ngoja kwanza nimalizie sasa nilivyokuja kusimama peke yangu. Malizia hapo au utaniuliza siku nyingine.
Malizia alafu tuhame.
Baada ya hapo sasa kilicho kuja kutokea mpaka bendera tukaachana sasa. Bendera. Nilikamata wachawi. Umeona?
Kanisani.
Kuna wachawi, kuna clip sasa nimetembea mtandaoni ipo kabisa. Ipo tu hiyo clip. Walikuja wachawi pale kuja kuchukua watu wale kutoka Kigoma Kakera Nkanda. Walipofika pale wakakuta kuna wana maombi ambao wana maombi ndio waliwakuta wachawi pale. Mimi kila saa 12 watu wanaenda kufanya maombi kanisani. Kwa hiyo saa 12 wafika kwenda kuomba wakakuta mchawi mmoja yumo ndani. Umeona? Na aliyeanza kuona alianza kuona mtu huyu mmoja.
Moja.
Hivi siku ya kuja ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ehe, na wewe ulikuwepo nadhani siku hiyo. Sasa hawa walikuwa hawamuoni yule mchawi, lakini yule mwingine mbona jamani?
Ameona.
Lakini mbona sikuna mtu huyu hapo? Kuna mchawi jamani huyu hapo. Sasa hawa hawaoni. Wanaangalia hawaoni na mama Petro. Mama Petro alikuwepo? Wanaangalia hawa na mama Petro na wenda na kijana wake huyu, walikuwa si watu wanne. Hawaoni. Mwingine jamani, mchawi huyu hapa jamani, jamani, si huyu hapa mtu kabisa. Mmoja ndio anayeona, lakini wengine hawaoni. Baadaye si Mungu ilikuwaje, Mungu akamfunua yule mchawi, watu wakaona wote. Sasa nao wakaona, kumbe kweli mchawi hapa, akafunuliwa sasa, ile nguvu yake ikatoka. Wakaona hao, wakaona, wakabidi wanipigie mimi simu. Kuna mchawi hivi na hivi na hivi na hivi, ameganda hapa, ameganda. Lakini kabla ya mchawi kuganda
Ambaye ilikuwa ni kanisa sasa ambalo wewe ulikuwa unaliongoza.
na ehe na Askofu Bendera sasa hapo.
Sawa, lakini wewe ndio ulikuwa mchungaji wa eneo hilo ukiwa chini ya Bishop Bendera.
Mimi ndio hiyo bendera. Basi baada ya hapo sasa ikawaje? Kwanza kabla ya mchawi kukamatwa tuliomba pale maombi ya siku 7. Kwa tunalala pale pale. Maombi ya siku 7. Ndio baada ya hiyo tukio likatokea. Wakanipigia mimi simu. Baada ya kunipigia mimi simu kuja sasa. Kuna mchawi, kuna mchawi, kuna mchawi, kuna mchawi kama tu. Njoo, njoo, njoo. Hapo umeshaanza kuniita baba. Baba njoo, baba njoo jamani. Kuna mchawi. Nikaamka na diria nimevaa tu diria hivi. Hata ukiniona mle kwenye nani kama sio mimi huyu leo. Nikachukua diria nikavaa. Nilipochukua diria nikavaa, nikakimbia kwenda kuangalia nini?
Nini kimetokea?
Tukio. Nafika tu hivi, yani sijaingia vizuri ndani, mchawi mwingine kumbe alikuwa kwenye mawe pale juu. Walikuwa kumbe wawili, mmoja amekaa kule juu ya jiwe. Alipaa, unajua kupaa hivi kwa watu walimuona hivi, ilikuwa saa 2. Imeshafika saa 2 asubuhi. Alitoka na mkuki wake, na mkuki, ameshika hivi mkuki akapaa. Mpaka mle ndani watu wanamuona, huyo mwingine, huyo mwingine. Alipaa.
Yaani alikuja anapaa kutoka juu mpaka chini na mkuki wake. Anakuja kumsaidia kumtoa. Akafika akamshika hivi.
Msaidia yule mwenzie.
Akaja akamshika hivi, akaushika ule mkuki hivi kutangulia kungoka sasa hivi waondoke. Wakashindwa wote, wakanashindwa, akashindwa ile nguvu ya pale ya mle kanisani, wakashindwa sasa akakaa. Sasa baada ya hapo sasa tukaanza sasa mapambano. Nikaanza kufanya maombi, naomba, naomba, na watu wameshajaa hivi, serikali imeshakuja, askari wameshakuja. Umeona? Yani magari yameshasimama, barabara zimeshafunga. Wanataka watu kuwapiga, kuwaua wale wachawi. Kama nyinyi ndio mnatusumbua usiku kucha, leo mnauawa. Alichukua mkuki sasa yule mchawi wa kiume, akaanza kutaka kumchoma ule mkuki. Watu wote walienda hivi. Yani watu hamna kuonekana hata mmoja kumsaidia. Yaani wote akakimbia. Umeona? Pamoja na hao wakiwemo. Lakini yule mkuki ulipofika hapa, umekaribia kugonga hapa, aliishiwa nguvu yule kijana akadondoka. Akachukua tena kwa paka mara tatu, mkuki haukufika. Mkuki ukadondoka. Baada ya hapo sasa ndio wakachukua askari wakamefika, wakawachukua wakapeleka kituo cha polisi. Ikarushwa kwenye taarifa za habari. Iliporushwa kwenye taarifa za habari yote, baada ya kurushwa kwenye taarifa ya habari, hapo hapo sasa Askofu Bendera ndo akasala.
Kwamba unaniharibia huduma.
Akasala. Akasema mimi askofu sijakamata mchawi. Wewe mtoto mdogo kwangu nakamata mchawi. Kwa hiyo unanizimisha mimi askofu, si ndio? Vita ndipo ikaanza. Askofu Bendera aliita wachungaji wote wa kanda ya Ziwa, wa Kahama wote, wa sehemu zake zote ambazo matawi yake yote. Akatuita Dar es Salaam kufanya kikao. Sasa siwezi kuelezea, hayo ni makubwa sana.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.